Mimi angalia huko. Usiniangalie mimi, angalia huko. Ni shabiki wa Simba kutoka wapi? Lakini tuambie jeuri hiyo ambayo mnayo nyinyi mashabiki wa Simba kwa kuhusiana na mchezo wa kesho mnaitoa wapi?
Anaitwa Abdalla Umbili, ni mshabiki kindakindaki wa Simba, lakini ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Nachingwea. Kuelekea kwenye mchezo wa mechi yetu ya kesho kati ya Simba na Al Ahly, mimi moja kwa moja ninaamini timu yetu itapata ushindi mkubwa sana, ushindi wa kishindo. Al Ahly atoke.
Jeuri hiyo umetoa wapi?
Jeuri hiyo naitoa kwa sababu naamini kikosi chetu kiko vizuri, kimejipanga vizuri na kina uzoefu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo nina imani kubwa sana kama timu yetu lazima ishinde zaidi ya bao 3, jamaa anakufa kwa Mkapa. Nina imani hiyo.
Nusu fainali mnaenda mwendi?
Nusu fainali tunakwenda na mpaka fainali tunafika.
Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wako nchi nzima?
Nawaambia mashabiki wa Simba ambao wako nchi mzima, kuanzia wilaya Nachingwea na mkoa wa Lindi na Tanzania kiujumla, twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa, twende tukashangilie timu yetu. Tunatoka pale na mwali tuko kidedea.
Tuanze kwa upande wa majina, unaitwa nani lakini kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Mayunga Landani. Mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba wilaya ya Nachingwea na napatikana Nachingwea, eneo la pabu moja maarufu ambapo ndipo kituo kikubwa cha washabiki wa Simba na wapenzi pia wa klabu kubwa kongwe yenye kuleta mafanikio nchini Tanzania.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo wa kesho, kwa kesho mnashinda?
Historia inajirudia. Sisi ndio timu pekee ambayo tunaweza kuifunga Al Ahly. Ni maneno ambayo sio ya kijiweni. Tumecheza na Al Ahly, tumeweza kuwafunga mara tatu, tena tumewafunga kwao, lakini ndio klabu pekee nchini Tanzania iliyowahi kuzivua hata ubingwa. Tuliwafunga Zamalek kwao, tukawavua ubingwa, ingawa hatukuchukua ubingwa, lakini tuliwavua ubingwa kwa sababu tuliwafunga tukawatoa, hawakuweza kuendelea. Na hata sasa hivi Al Ahly ni timu kubwa kama vile ilivyo Simba, ingawa ukubwa unatofautiana. Tunaweza kusema wenzetu pia wanaweza kuwa na bahati, lakini naamini hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Huu ndio mwisho wa Simba kuishia robo fainali. Tunawahakikishia washabiki na wapenzi pia wa Tanzania wote, kesho wajipange kwenda kuiona timu yao ikiwapiga Al Ahly zaidi ya goli 2, na tukifanya hivyo tunaenda kutafuta suluhu kwao, vitu ambavyo tunaviweza na tunavifanya kila mwaka, kila tukikutana nao.
Tayari. Tuanze kwa upande wa majina, unaitwa nani lakini tuambie ni shabiki wa Simba kutoka wapi?
Mimi naitwa Haji Mbaruku Balozi, ni mwanachama na mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na niko Nachingwea.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri mashabiki wa Simba kwa kesho mnamfunga Al Ahly?
Kitu kinachotupa jeuri kwanza ni maandalizi mazuri ambayo Simba Sports Club wameyafanya kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa kuingia nusu fainali. Juzi nimemsikia msemaji wa Simba Bwana Ahmed Ally akisema anaiona nusu fainali. Mimi pia naiona nusu fainali ile. Katika maisha yangu ya soka tangu nianze kuiangalia Simba Sports Club, hakuna kipindi ambacho Simba wamewekeza katika kutafuta ushindi kama siku ya kesho.
Jina ni mshabiki wa Simba kutoka Nachingwea.
Kitu gani ambacho nyie
Kwa kesho kimsingi tunashinda, sababu ukisimama pale katikati utamuona Chama na bao la kwanza tu Chama anamtia assist Onana, Onana anatia goli. Kesho tunashinda goli kuanzia 3 kwenda mbele.